Ya plateau ya kanisa yetu Centre Missionnaire Évangélique Dieu de l'Eternité. Nilitaka kuwatangazia Jumapili ya leo iwe kwenu juma ya baraka, juma yenye ushindi, kwa kuwa Biblia inatuambia wazi ndani ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 mstari yake ya kwanza, itakuwa kama utatii sheria na kutii agizo lake Mungu, aina zote ya baraka itafuatana na wewe. Nyumbani mwako utabarikiwa, shambani utabarikiwa. Alors bien aimé, ungeniingia nasi ndani ya maabudu pamoja. Wo, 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 wo. Hey. Nzambe asemba bilokotaka ye bilokotaka ye Yesu e. Nzambe asemba bilokotaka ye bilokotaka Yesu e. Imbeni wimbo bien aimé. Kama si wewe ningekuwa wapi leo? Kama si wewe ningekuwa wapi leo? Umejaa neema na rehema tele, umejaa neema na rehema tele. Kama sio wewe,
Kama si wewe ningekuwa wapi?
ningekuwa wapi mio?
Kama si wewe ningekuwa wapi leo? Umejaa neema,
Haleluya, neema, umejaa neema, haleluya. Tunapoishi ni neema yako Baba. Oh. Kama tuna pumzi Baba, ni kwa neema yako leo. Wengi tulipozaliwa nao wamekufa, tulikupa nini ili tusituje tuwe kitu tulivyo leo? Umejaa na neema na rehema tele, kama sio wewe,
Kama si ningekuwa
si wewe ningekuwa wapi mio?
Kama si wewe
Ningekuwa wapi leo? Umejaa neema na rehema tele, umejaa neema na rehema tele. Adorons l'Éternel. Adorons l'Éternel.
Jésus.
Admirable, Prince de paix, conseiller,
Qui pourrais-je le incomparable,
l'agneau qui ôte le péché du monde, c'est toi, Seigneur.
Le Dieu qui a créé les cieux et la terre, Jéhovah
L'Esprit de Merci Seigneur. Merci, Seigneur.
Jéhovah Sabaoth, l'Éternel des
Amen. Amen. Écoutez la parole du Seigneur. Dans Luc chapitre 13, 13 le verset 14. Hapa Biblia inatufundisha kuhusu mwanamke mwenye aligonjwa ugonjwa ya kukunjama mgongo pendant 18 ans. Neno la Mungu linatuonyesha ule mwanamke alitafuta msaada mahali popote, lakini hakupata. Lakini kulionekana ule siku kwenye hekalu, kwenye sinagogi, wakati alipotazamiwa na Yesu, pale pale ugonjwa kikaponyeshwa. Biblia.
Wakubwa wa sinagogi wakanung'unika, hawakuelewa sabato ni nini. Wakasema na Yesu,